Yake yani jinsi anavyocheza sio singeli, sio anacheza Kizanzibari, wanaita kidumbaki. Bwana Fumai, hicho ni kidumbaki kinini Fumau? Fumau kidumbaki.
Hiki kinaitwa mnanda. Sisi watoto wa Mbagala tuliozaliwa Mbagala tunaujua maana yake ni nini. Huu ni mnanda na mimi nishacheza sana, ndo mambo yetu haya sisi watoto wa pwani.
Sawa, ushacheza sana, unaweza kutajia hata pete mbili za mnanda unazozijua.
Zizo zinapigwa.
Jagwa na kusaidia. Mwingine bwana Fumai, leo Fumau Jumamosi bado, lakini nimekuona valia msuli, mambo ya Bakadei ambayo yamezinduliwa hapo jana.
Malizia kaka.
Una msuli huo mmoja maana usije ukawa umevaa leo na Jumamosi kumbe huna wa kuvaa siku hiyo.
Msuli ni msuli wowote, mimi naweza nikavaa. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa mechi. Msuli ni msuli, vaa msuli wowote. Kwa hiyo sisi tupo ready kwa mechi, tumpande mtu tukae tupate pointi tatu kwenye kundi letu.
Umelipokeaje swala la Baka? Maanake wanayanga wengi walidhani itakuwa Pacome. Pacome wengi niongea nao walikuwa wanasema hii imekuwa surprise, sisi tulijua Pacome, tushaandaa rangi zetu zile. Upande wako wewe Fumau, umelipokeaje swala la msuli, swala la Bakadei?
Ni vizuri, nimeipokea vizuri, ni Mtanzania mwenzetu na tumeonyesha utamaduni jinsi gani tunamsupport. Kwa hiyo this is a big deal.
Nasikia leo wanayanga mna mgeni anakuja, mgeni ambaye ni msanii nadhani anakuja kwa ajili ya mechi ya Al Ahly au mna mambo mengine naye
Mechi kwa ajili ya mechi Al Ahly na hamasa tu nyingine.
na hamasa. Tumeona kama mmechelewa hizi swala la hamasa, kwa sababu tuliona wenzenu Simba Sports Club kuelekea kimataifa walikuwa na hamasa wiki mbili nyuma. Nyie upande wetu tunaona mnazindua matawi tu tangu jana, tawi la wasioona, leo hapa ndio hamasa yenyewe imeunganika umuhimu.
Ndio hamasa yenyewe, ndio hamasa yenyewe brother. Huwezi kufanya vitu mara mbili mbili, ndio hamasa yenyewe.
Mlipoteza mechi iliyopita kati ya nyinyi na RC Belouizdad kuelekea katika Al Ahly, maana tunaona ukubwa wa Al Ahly na ukubwa wa RC Belouizdad ni tofauti, ni madaraja tofauti kabisa, ingawaje wapo kwenye ligi moja. Nyinyi upande wenu mnaona mtafanya chochote siku ya Jumamosi?
Tutafanya kitu, nataka pointi tatu. Na mwalimu Gamondi atajua nini cha kufanya tupate pointi tatu. Sisi mashabiki tupo tayari mpaka muda huu.
Nini kinawapa ujasiri kusema kwamba mnaenda kuchukua pointi tatu?
We have a good team, we have a good players. Tuna wachezaji wapambanaji, tuna mashabiki, masapota. Kwa hiyo tuna imani, tupo uwanja wa nyumbani, tuna possibility kubwa sana kupata pointi tatu Benjamin Mkapa.
Mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki wa Young Africa, wewe unaona hawajakata tamaa kutokana na kile kipigo cha goli 3-0, kwa sababu tumeona timu pinzani na nyie kama wamekata moto wa mashabiki kusema kwamba hatuingii uwanjani tena, hatujazi tena uwanja. Upande wenu nyie kipigo kile cha goli 3-0 akijawakata moto kuelekea katika mchezo wa tarehe 2.
Sisi hatuwezi kuwakata moto, hatuwezi kukata moto. Tushafanya hivi mara kadhaa, sisi tulifungwa na Monastir tukaja tukawin. Au Makoro ndo wenye shida, sio sisi Dar es Salaam Young Africans.
Gamondi kibarua chake akiwezi kuwa katika wakati mgumu mkitoka tofauti na matarajio yenu siku ya tarehe 2.
Sisi tuna imani, sisi tunashinda.
Mna imani?
Tunashinda basi.
Au jana kuna chochote mlikifanya? Maana jana mlivuka maji, kuvuka maji si kitoto.
Kuvuka maji ni kwenda kwenye hamasa Zanzibari, na mchezo ulikuwa wa mtu wa Kizanzibari. Kwa hiyo ni moja tu ya maeneo. Ukiwa na imani, hiyo ni imani yako wewe.
Ukiwa na
Imani ni imani yako wewe.
umeniambia hapa kwamba unakwenda kushinda. Unakwenda kushinda maana yake unakwenda kuchukua pointi 3 siku ya tarehe 2 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Wewe unaona kabisa nani pale, unaona kabisa na atakwenda kuyamwaga, atakwenda kukupa furaha zaidi.
Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na wengine wengi.
Pacome Zouzoua,
Max Nzengeli na wengine wengi.
Haya, kwa upande wako wewe kama Fumau Mashairi, ukiambiwa sasa hivi hapa unatakiwa upange kikosi kimoja kutoka katika timu tatu, manake Azam, Simba na Young Africa, utapanga wachezaji wa aina gani?
Wachezaji wa Yanga wote.
Kwa nini?
Basi mimi sioni mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya mchezaji Yanga. Hapana.
Kabisa.
Niamini mimi.
Sawa, huyo mgeni ambaye anakuja kutoka airport this time around anakuja anaingia muda gani?
Mr. Tabulele.
Anaingia saa ngapi?
Sijajua ratiba, tunasubiria kutoka kwa msemaji wetu.
Na nyinyi mashabiki mmesema kwamba mtaenda kumpokea.
Tutaenda kumpokea.
Mtaenda kumpokea.
Kwa ajili ya hamasa.
Haya, sawa, siku ya Jumamosi, kwa sababu tumeona wenzenu ambao ni dabi yenu Simba Sports Club walichukua tuzo ya mashabiki bora, na nyinyi hapo mnasema mnakwenda kujaza uwanja hadi ya kuwa mlipoteza mechi iliyopita. Kitu kama hicho mnaona kinaenda kutokea?
Sisi tunaga jambo dogo.
Nakwambia mfano, rudia dhidi ya Monastir ndio utajua wananchi hawanaga jambo dogo.
Inaonekana kwa sababu mashabiki wetu wa Kitanzania hawachelewi kususa, kwa sababu sio Simba peke yake, hata Yanga tukiangalia huko nyuma sana ishawahi kutokea katika hali kama hiyo, kutokana na baadhi ya michezo wakipoteza kidogo, basi mashabiki wanakuwa wanakata moto hiyo. Ndio maana nikasema kwamba mmepoteza mechi iliyopita, mnajiona katika hali ile ile ya kukumbuka zile tano kama mkipoteza na mechi ya yenu nyinyi Young Africa pamoja na Al Ahly.
Hatuwezi kupoteza, hatuwezi, inshallah tupoteze.
Lakini kati yenu nyinyi na RS Belouizdad pia maneno yalikuwa hayo hayo kwamba hatuwezi kupoteza.
Tulikuwa ugenini brother, tulikuwa ugenini na kila mtu ashinde kwao. Kwa hiyo mimi nitajitahidi nipate pointi 3 za nyumbani.
Kwa nini nyinyi mnapoteza goli 3-0 na wale ambao waliotoka draw nyinyi mnakuwa mna nguvu kuliko wao?
Timu yao mbovu inacheza shagarabaga, ndio maana unakuta wanalalamika.
Kuna kocha lakini mpya ambaye anaonekana ni mwarobaini wenu.
Yule ni Bongo Zozo, hakuna chochote zaidi ya Bongo Zozo. Wamefana Bongo Zozo. Kwa hiyo hakuna haja Simba kwenda kumchukua Benchika, angemchukua Bongo Zozo angeiongoza Simba Sport Club.
Unasema yule ni Bongo Zozo?
Bongo Zozo.
Bongo Zozo. Ni pacha yake au ni yeye mwenyewe?
Mwenyewe.
Ni mwenyewe. Kwa hiyo kumbe yule sio benchi, yule ni Bongo Zozo.
Bongo Zozo.
Bwana Fumau anasema yule ni Bongo Zozo. Bwana Fumau, shukrani sana na siku ya Jumamosi natakia kila la heri.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na Fumau ambaye amesema yule ni Bongo Zozo, anamaanisha kwamba ni mambo ya kiutani kuelekea katika mechi ya tarehe 2, siku ambayo wanacheza Young Africa pamoja na Al Ahly. Tupo maeneo ya Coco Beach hapa tunazungumza mambo mengi.